Madhubuti cha kuwakomboa watu wa Kisesa, watu wa kanda ya Ziwa na Watanzania wote. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia na ninaamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia, naamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa na waasisi wa chama hicho, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi mapambano ya kuwakomboa wanyonge. Tumeshuhudia namna gani CCM imetekwa na kuporwa kutoka kwenye mikono ya wananchi na kukabidhiwa kwa watu wachache. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi na kusaliti azma ya ulinzi wa rasilimali za nchi yetu na kuhakikisha ustawi wa Watanzania. Tumeshuhudia namna gani CCM imeendelea kutokujihusisha na ajenda ya maendeleo ya watu iliyokuwa misingi mikuu ya TANU kama ilivyoelezwa kwenye Azimio la Arusha na kwingineko. Kutokana na usaliti huu wa CCM, hali hii imepelekea kuzorota kwa huduma za jamii na uchumi na kupelekea malalamiko kwa wananchi kila kona ya nchi, mjini na vijijini. Hii imepelekea kuwafuga, kuwapalilia na kuwaeneza kwa kishindo maadui watatu ambao tulitangaza vita dhidi yao, yaani maadui umaskini, maradhi na ujinga. Ndugu waandishi wa habari, wahariri na Watanzania wenzangu, tunalolitakia mema nchi yetu, sote tunashuhudia kwamba CCM hii si CCM ile iliyohubiri ukombozi. CCM hii sio ile ya wakulima na wafanyakazi kama wenyewe walivyonukuliwa wakisema, wakitamba CCM hii ina wenyewe, na wenyewe mmewaona juzi kwenye harambee yao. CCM hii ni ya watu waliodhihirika pasipo shaka kwamba ni mafisadi papa katika masakata makubwa kama sakata la APTL. CCM hii ni ya genge la watu wachache, wahuni wasiokuwa na misingi ya utu, fikra na maendeleo, wasiokuwa na chembe na mapenzi ya uzalendo ya nchi yao. Ndugu zangu, katika kipindi tofauti tofauti mmeona na mmeshuhudia namna gani CCM kadiri ilivyokuwa ikitoka nje ya reli na kuanza kuonyesha dalili za kusaliti ajenda za wananchi. CCM imekuwa ikiishi katika misingi ya kujisahihisha kama alivyosisitiza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoandika Tujisahihishe. Kujisahihisha huku kulilenga kuikarabati CCM na kuikarabati nchi yetu kwa kuirudisha kwenye misingi. Mwalimu Nyerere mwenyewe alisimamia ajenda ya kujisahihisha. Uchaguzi wa mwaka 1995 unaweza kutukumbusha mara nyingine tena CCM ilijisahihisha mwaka 2015 ambapo alichaguliwa Rais Magufuli. Rais Magufuli alitokana na misingi ya kujisahihisha na kutokana na azma ya kuikomboa na kuikarabati nchi yetu. Katika vipindi vyote hivi vikuu viwili CCM ilikuwa imeota. Huibuliwa kutoka ndani, hususan vijana, na huongozwa na wazee wa CCM ambao wao ndio walezi wa chama na wanajua fika misingi ya CCM. Mwalimu Nyerere na Mzee Mkapa ni walimu wetu katika hili. Hata hivyo, sote ni mashahidi kwamba kwa sasa CCM haina tena vijana jeuri na madhubuti wa kushinikiza ajenda hii. Na mbaya zaidi, CCM imekosa wazee imara wa kuongoza azma ya kujisahihisha. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimekuwa ndani ya CCM, ninaijua vizuri, ninyi mnajua kwamba ninaijua pia vizuri. Mnaelewa kwamba CCM hii imechoka, CCM hii haikarabatiki. Na kama ni gari basi ni kwenda kupima tu vyuma chakavu, kwa sababu hakuna namna nyingine. Na wale wenye CCM yao hawaisomi namba wala hawaumizwi na mazira ya umaskini wanaopata mamilioni ya Watanzania. Ndugu zangu, kwa leo nitaainisha baadhi ya maeneo ambayo yatadhihirisha kwamba CCM imepoteza dira na Imeondoka kwenye misingi. Moja, leo hii upendeleo, uonevu na dhuluma ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali na kusababisha kukosekana kwa haki, kuzua malalamiko ya kila aina kwa wakulima, wafugaji, wafanyakazi, wachimbaji wadogo, wafanyabiashara na maeneo ya utoaji wa huduma za kiutawala, ajira mbalimbali. Hapa nyinyi wote ni mashahidi. Haya ni kama yamebarikiwa yani. Ukienda kwenye kitabu, vitabu viko sawa sawa. Vitabu vya CCM viko sawa sawa. Lakini sasa genge sasa linaloendesha sasa ndio changamoto kubwa. Namba mbili, kuishauri CCM kushamiri kwa vitendo vya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Taarifa ya CAG, FIU, PPRA pamoja na taarifa za kamati za kudumu za Bunge, PAC, LAC na PIC zimekuwa zikiripoti kila aina ya wizi. Zimekuwa zikiripoti kila aina ya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, lakini hakuna hatua yoyote ya msingi inayochukuliwa na serikali na hata kwenye chama. Kwa hiyo CAG anaandika fedha zimeibiwa, ubadhirifu mkubwa wa fedha umefanyika, then unategemea chama ambacho ndio mlezi wa serikali itachukua hatua dhidi ya hao watu. Badala yake wengi wao ndio wanaoitwa kwenye harambee kuchangia chama. Uporaji huo wa mali za umma umekuwa sio sehemu ya ajenda ya vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi vya ngazi zote, hususan katika kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Fedha za wavuja jasho maskini wanyonge wa nchi hii zimeruhusiwa zitafunwe na kikundi cha watu wachache waliopewa dhamana ya uongozi. Mbaya zaidi, wezi na mafisadi hao wameruhusiwa kula kwa urefu wa kamba zao. Unakusanya kodi za mwananchi maskini mpaka hata kugomboa mwili wake. Kugomboa mwili watoa rushwa, mafisadi na wabadhirifu na viongozi wachache hususan wabunge na madiwani. Badala ya CCM kuwangoa wezi, madiwani, haki na Mpina wanaojitokeza kuhoji mambo haya wanafanyiwa kila aina ya fitina na kung'olewa kwenye madaraka. Nne, upotevu mkubwa wa mapato na matumizi holela ya fedha, mali na rasilimali za umma. Mapato ya serikali kugawanwa na kuishia mifukoni mwa watu wachache na hakuna hatua mahususi zinazochukuliwa na chama wala serikali ya CCM. Tano, kuzoofika kwa uchumi na kuzorota kwa maendeleo ya utoaji huduma za wananchi kutokana na usimamizi dhaifu wa sera za fedha na bajeti. Hali hii imeshuhudia nchi yetu kuondolewa katika uchumi wa kati, jambo ambalo limekosa suluhisho na bila sababu za msingi. Sita, mchakato wa uchujaji na uteuzi mchakato wa mchujo na uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 uliojaa kila aina ya uvunjaji wa katiba, kanuni za CCM. Mchakato huo ulijaa upendeleo, magenge ya kisiasa, rushwa na fitina. Baadhi ya mifano katika maeneo machache ni kama ifuatavyo. Katiba ya CCM ilianza kukanyagwa toka kipindi cha tarehe 19 Januari 2025 ambapo mgombea wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan alijitangaza kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM kinyume na utaratibu wa chama. Namba mbili, tumeshuhudia kuwepo kwa maamuzi yenye mkanganyiko ambayo yanabadilika kila wakati na kuleta usumbufu mkubwa kwa wagombea na wajumbe wapiga kura na wananchi kwa ujumla. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ilibadilishwa kuelekea uchaguzi wa kura za maoni kwa kuweka sharti ya kurudisha majina ya wagombea watatu watakaopigiwa kura za maoni badala ya wagombea wote waliochukua fomu kama ilivyokuwa awali. Tatu, tumeshuhudia vikao vya kamati kuu CCM vikiendeshwa hadi usiku wa manane kuchuja majina ya wagombea wa ubunge. Matokeo yake walioteuliwa kugombea ubunge wengi wao ni wao wenyewe wajumbe wa kamati kuu, watoto wao, wadogo zao, wake zao, waume zao, mawaziri na wake zao, hadi watu wengine ambao uraia wao unatiliwa mashaka na wenyewe waliteuliwa. Na kuwepo upendeleo wa kila aina ikiwemo magenge makubwa ya kisiasa. Maoni yangu naamini kuwa kubadilisha katiba ya CCM kulilenga kufanikisha upendeleo na kulilenga kufanikisha upendeleo na kuweka wabunge aina anayotaka mtawala kwa maslahi binafsi. Tumeshuhudia kamati kuu ya CCM ikikesha usiku kucha kujadili majina ya wagombea.
Lakini taarifa ya CAG na FIU na PPRA zilizojaa wizi na rushwa, ufisadi na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma hazikuweza kupata nafasi ya kujadiliwa katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita, na watuhumiwa wanaendelea kutamba. Ile kuwaingua kina Mpina, kikao kilichokaa kuwaingua kwa kina Mpina, walikesha siku 3. Lakini wizi wa fedha za umma za matrilioni ya fedha yanayoibiwa, CCM sio ajenda yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa. Tunashuhudia sehemu kubwa ya watuhumiwa wa ufisadi waliotajwa kwenye ripoti ya mkaguzi ndio walioteuliwa kwenda kugombea ubunge, na kinyume chake wabunge na madiwani waliokuwa wanahoji uwajibikaji ndani ya baraza la madiwani na bunge wameinguliwa kugombea kupitia CCM. Wabunge zaidi ya 28 wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wakiibua hoja nzito kwenye kamati za bunge kwa maswali, utungaji wa sheria, bajeti, maazimio ya bunge na uliziaji wa mikataba wameinguliwa kugombea. Wakati huo huo, baadhi ya wabunge ambao hata hawakuwahi kuchangia chochote ndani ya bunge kwa miaka 5 wamekuwa mstari wa mbele kuteuliwa. Na haya nayasema kwa uwazi kabisa, hii ni nchi yetu. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni, wao na wake zao. Wao na wake zao. Kuna wakubwa humo kwenye nani, kwenye vikao hivyo vya kamati vya uteuzi, ameteua mwanae, ameteua mkwe wake, ameteua mdogo wake. Hao wadogo zake hao hawajawahi kumkosea. Waliomkosea peke yao ni akina Mpina. Kuna mwingine mkubwa kateua wadogo zake wanne waingie bungeni. Yaani wanaambizana, na wewe shangazi ingia, na wewe mjomba ingia, na wewe mdogo wangu wewe, na wewe huko jaza fomu. Tunaopitisha majina ni sisi. Alafu kikafanyika kikao kikubwa cha siku 3, watu wanakesha ili kuwaondoa tu akina Mpina. Siku 3 CCM wanakesha. Ukiwaambia taarifa ya FIU kwamba kuna miamala shuku ya trilioni 463, hakuna kikao CCM. Lakini tunayoyaleta bungeni hapo wanakesha siku hata wiki wanaweza kukesha kuondoa majina yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa ya wananchi wakilalamika kukatwa majina ya wagombea wanaowataka wao wa nafasi ya udiwani na ubunge. Haya maneno kama nayazungumza mimi Mpina ya uongo, nyinyi wote mmeshuhudia. Wananchi kule wakipiga makelele diwani wao kafutwa, wakipiga makelele mbunge wao kakatwa, bila hata kupigiwa kura za maoni. Yaani kuna genge la watu limesema hakuna huyu kwenda kupigiwa kura za maoni. Yaani huyu asiwe mbunge, wanaamua wao. Badala ya kuachia wananchi wakaamue, badala ya kuachia wanachama wakaamue hatima ya hao viongozi. Linakaa genge tu, huyu tukileta mikataba yetu ya wizi huwa anatuzuia, kata. Huyu akienda kugombea kule tunajua tumeweka mtu wetu ambaye ni ndugu yetu, rafiki yetu, ambaye akifika bungeni yeye kazi yake itakuwa kupiga makofi. Sasa huyu kwa sababu wananchi wake wanampenda sana na walifanya utafiti kabisa, wakagundua kwamba akina Mpina hawa hata wangeleta fedha zile walizochangisha siku hiyo zote wakazipeleka wangeshindwa tu. Wakaona jibu ni kumkata tu. Sasa leo hii wananchi wote wanalalamika, mmekata madiwani wao, mmekata wabunge wao, wengine wakigomea mikutano ya kampeni na kutoka nje, wengine wakifanya maandamano kwenda kwenye ofisi za CCM kata, wilaya, mikoa, wengine wakikataa kwenda kupiga kura, na wengine wakivamia hadi ofisi za chama hadi makao makuu ya CCM Dodoma na kulalamika kwenye ofisi hizo kupinga upendeleo wa wazi uliofanywa na chama ya kuwaondoa wagombea hao bila sababu za msingi, vilio ambavyo havikuweza kusikilizwa, na kwa dharau kubwa na kiburi cha hali ya juu uchaguzi uliendelea bila kuzingatia maoni ya wananchi. Haya yanaendelea, yanafikirisha sana. Hivi unaondoa bungeni wabunge akina Mpina, yaani mbunge ambaye mpaka amemshauri rais kurasa 235 aondoke bungeni aende nyumbani kabisa, lakini Baba Levo yeye safi.
Leo Nicodemus Maganga, unamuondoa mbunge Nicodemus Maganga, mbunge ambaye aliibua hoja nzito ndani ya bunge, akaliomba bunge litunge sheria ya mafisadi hao wanyongwe, na alikuwa na sababu za msingi kwamba kama mtu mmoja akiua mtu mmoja ananyongwa, huyu anayekula fedha wagonjwa wakakosa dawa na wakafa maelfu kwa maelfu, kwa nini yeye hanyongwi? Leo wanataka aende nyumbani, akakae nyumbani. Josephat Gwajima, mbunge huyu ambaye amekuwa akipigania sera za muda mrefu ndani ya bunge, miaka 50, miaka 25, na ushauri.